Aya nyuma kama utarudi utaona kwamba anasema hapa falamma qadha Musa, katika aya 29, falamma qadha Musa al-ajal, alipomaliza muda wake kwa ile nyumba alipozeshwa akahudumia miaka 10 inshallah. Wasara bi ahlihi, akenda zake na ahli yake. Anasa, aliona min janibi turi nara, aliona nini? Upande wa nini? Mlima, aliona moto, au sivyo? Ndio alipoitwa akapewa utume pale, sio? Falamma ataha, alipojia, aya 30 chini yake imesema nini? Nudia, aliitwa min shati alwadi alayman, upande wa nini? Aliitwa kutoka ng'ambo ya bonde la kuliani, fil buq'ati mubaraka min ash-shajara. Hapa pala hapa ndipo alipoitwa akamwambia ya Musa, inni ana Allahu rabbul alamin. Hapa Mwenyezi Mungu ameshakidhi amri, ameshapitisha jambo lake la kumpa jukumu la utume huyu Musa, sawa? Ndio hapa anaelezea tena, wama kunta bijanibi algharbi idh qadayna ila Musa al-amra wama kunta min ash-shahidin. Mara nyingi Mtume SAW sallam anaposhushiwa wahi kuelezewa habari za mitume ya kabla, wewe hukuwa pamoja nao, wewe hukuwa ma kunta ta'lamu anta wala qaumuka min qabli hadha, ulikuwa hujui wewe wala qaumu yako kabla hapa. Wama kunta ladayhim idh yahtasimun, walipochaguliwa nani amlee nani, yakfulu Maryam. Hapa pia wama kunta bijanibi turi, ndipo kwa nampa utume Musa hujakuwepo, ila mimi nikupe habari zake. Kwa hivyo alisema wama kunta bijanibi algharbi, wala wewe Muhammad hukuwa upande wa magharibi. Idh qadayna ila Musa al-amr, tulipoamua la jambo kuhusu Musa tumpe utume, au sivyo? Yani idha janibi algharbi itakuwa sasa bibuqati mubarak kule, upande wa nini? Alwadi, upande wa kulia. Basi ndio hiyo za kulia ni kwa upande wa magharibi. Wama kunta bijanibi algharbi idh qadayna ila Musa al-amr, na wala wewe Muhammad hukuwa upande wa magharibi tulipompa Musa amri ya utume. Wama kunta minashahidin, wala hukuwa katika waliohudhuria. Wewe Muhammad hukuwa na Musa au ulikuwa na Musa upande wa magharibi wa huo mlima pale Mwenyezi Mungu alipoagana naye kumwamrisha ujumbe huu, wala hukuishi zama za Musa ukashuhudia yaliyotokezea alipofikisha utume wake na kutekeleza kila aliyoamrishwa na Mola wake. Ikiwa hayo yote umewaelezea watu wako wakafahamu, na wewe ulikuwa huyajui na wao walikuwa hawajui, kwa nini basi wanakupinga? Hawajui kama haya maneno ya haki yameteremka ya ukweli yaliyotokezea wakati wa Musa, wanakanusha utume wako Na ilhali wewe unawasomea habari gani? Habari za watu waliotangulia katika kaumu zilizopita. Kwa hivyo hii kauli inawazindua baadhi ya watu kweli, wallahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelezea haya kweli, na yeye kajuaje? Na wala hakuna mtu aliyekuwa akisimulia kabla ya kushushua wahi, hakuna mmoja alikuwa akitaja haya. Ghafla inakuja Musa alifanya hivi na hivi na hivi, akapewa utume akaenda akafanya, au sio? Haya yote yanakuja, ina maana nini? Kwamba haya maneno kwa haki yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa anaposema Mwenyezi Mungu maneno kama haya katika hii, wama kunta bijanibil gharbi, wala wewe hukuwa upande wa magharibi, idh qadhaina ila Musa al-amra, wakati tulipopitisha amri yetu na kuhukumu kwamba pewe utume, wama kunta minashahidin, wala hujawa miongoni mwa walioshuhudia yale yote yaliyotokea wakati wa Musa. Halafu wewe unakuja unaelezea maneno haya na wakatae? La, wallahi hapo itakuwa wamepinga sana hawa. Hawa lazima waamini kwa maneno yote uliowapa ya mambo ya kale ambayo hakuna katika nyote yote alihudhuria wala hakuwa akiasimulia yote katika haya, lakini wanasikia habari mpya kuhusu Musa na aliyotokezea yeye na Firaun. Lazima wajue kwamba haya maneno hayatoki popote ila kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, na hajawa chochote maneno haya ila ni wahi kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakinna, ukisimama lakinna, na ukipita unasema nini?
Kuna kijiduara hapa? Hakuna. Kwa hivyo ukisimama ukipita lazima uvute. Walakinna, na hapa manake walakini sisi, walakinna ansha'na qurunan fatatawala alayhim al-umr wama kunta thawiyan fi ahli madyana tatlu alayhim ayatina walakinna kunna mursilin. Naam. Walakinna ansha'na qurunan fatatawala alayhim al-umr wama kunta thawiyan fi ahli madyana tatlu alayhim ayatina walakinna kunna mursilin. Tumekuelezea habari ya Musa na umeelezea, lakini kabla kwenda kwa Musa ulikwenda Madiana pia, au sio? Na ukakaa miaka 10 ukaozeshwa. Habari hizo kwa kijua mtu la, ila baada ya kushuka kwa wahi. Kwa hivyo anasema walakinna anshana, lakini sisi tuliziumba qurunan, qaumu baada qaumu, katika karne baada karne, zikaja kauli hizi, fatatawala alaihim al-umr, na jambo lilikuwa linatokezea wakijiona kwamba wao wamepewa umri mrefu. Aya nyingine katika sura Al-Hadid, fatawala alaihim al-amad faqasat qulubuhum, muda umekuwa mrefu, maisha marefu, bado vijana, tuna umri nini, halafu ile inasababisha kuwa na moyo mgumu kuliko jiwe eh? Kwa hivyo kupewa umri mrefu ni kuwa na matumaini kwamba utaishi sana. Kwa hivyo kwa wakati wa kutubu baadaye, wacha tufanye tunataka kuyafanya kwanza. Lakini ukiwa unachungulia kaburi na umri ukizidi kuwa utu uzima tena, ndo pale unapokuwa unaogopa, mimi siku yote ninaondoka duniani. Kwa hivyo unaanza kujichunga. Kwa hivyo hapa unapoona kitu kama ifatatawala alaihim al-umr, muda ukaona una mrefu wa kuishi, kwa hivyo maasi na maasi yakanazidi. Wama kunta sawiyan fi ahli Madyan, pia wewe Muhammad hukuwa mkaazi wa watu wa Madyan. Sawiyan mathwa, fabisa mathwa almutakabbirin eh? Mathwa manake sawiyan, pahala pa kukaa, hujaa makazi yako Madyan eh? Wewe Muhammad wakati ulipompeleka Musa Madyan akapata kuoa pale na kufanya kazi na kuishi miaka 8 au 10 eh? Haya wewe hujajua, sisi tumekuelezea katika sura hii, katika haya tumekushushia wahi. Wama kunta sawiyan, wala ukuwa ukikaa ukiishi fi ahli Madyan, wakati pamoja na watu wa Madyan, tatlu alaihim ayatina, wewe ulikuwa kule kuwasomea aya zetu. Au Musa baadaye alipokuwa pale hajawa mtume mpaka alipokwenda akapewa utume baadaye. Na alipokuwa ahli Madyana, ikiwa kukusudia kwamba wewe matut alaihim ayatina, nani alikuwa akikaa Madian? Mtume gani? Shuaib eh? Wala hujawa wewe ukikaa katika ahli Madian, tatlu alaihim ayatina, ukiwasomea aya zetu. Hatuja kufunulia wahi wa kuwasomea ahli Madian. Nani alifunulia wahi kwa ahli Madian? Shuaib, au sivyo? Walakinna kunna mursilin, lakini sisi ndio tutakuwa tukiwa nini, tukiwatuma mitume. Tumempeleka kule nini kwenye mlima wa Tur, tukampa Musa wahi. Katika Madian tukampa Shuaib wahi, au sio? Na sehemu nyinginezo na nyinginezo. Kwa hivyo hapa ikiwa Musa akapita kwanza Madian, hata hajawa akiwa mtume bado, lakini kabla yake alikuwa mtume na Shuaib, na akiwasomea watu tatlu alayhim kitabu. Wao walikuwa wakiwasomea watu la watu wa Shuaib waliingia wakaamini kwa ajili ya mtume Shuaib aliyetumwa na kushushiwa wahi. Watu wa Misri ambao baada ya kusha kupita Tur Sina upande wa kulia, upande wa magharibi, akapewa wahi ili wasomee Bani Israil, au sio? Maneno ya Mwenyezi Mungu wapate kumwamini. Haya, pia alafu anasema aya ngapi sasa hivi? Wama kunta bijanibi turi idh nadaina walakin rahmatan min rabbika litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yatadhakkarun. Wama kunta bijanibi tur idh nadaina walakin rahmatan min rabbik ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون. Anasema Wama kunta bijanibi tur, wala ukuwa kando ya nini, ya mlima wa Tur. Idh nadaina, tuliponadi, alipomsemeza Mwenyezi Mungu nani? Mtume wake Musa na kumpa utume, au sio? Idh nadaina, hii idh nadaina tulipoita, wapi kaita? Ukirudi kule nyuma anasema nini? Falamma ataha, alipojia pale sehemu ya Buqati Mubaraka, sehemu ya nini patakatifu, nudia, aliitwa, sio ndio? Hii nadaina nudia, alafu nini pala kadha kadha, an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin, sio? Hapa tulipomwita Musa nudia. Kwa hivyo kauli hii katika aya 30 inakufahamisha wama kunta bijanibi turi idh nadaina, tulipoita kumwita Musa na kumwambia mimi Allah Rabbul Alamin, abudu mimi, usimamishe sala kwa ajili yangu, au sio? Alafu nenda kwa Firaun, chukua miujiza hii miwili, fimbo na mkono, au sio? Haya yote haya kama kwamba nakupa kwa ufupi katika aya 40. Wama kunta bijanibi tur, wala hujawa kando ya nini, ya mlima Tur. Idh nadaina, tuliponadi. Tuliponadi maana yake tulipoita Musa tukampa utume, na wewe unaelezea watu habari za utume wa Musa. Haya, ulikuwa wewe la hujawa pamoja nao, au sivyo? Na haya yote tumekupa, walakini hii rahma, rehma min rabbika, kutoka kwa Mola wako Muhammad, ili na watu wako wafuasi wako wakikuamini wakajua kama haya maneno ya Mwenyezi Mungu watapata rehma na wao, au sio? Walakin rahmata min rabbika, lakini rehma kutoka kwa Mola wako. Kwa ajili ya nini rehma hii? Litundhira, waonye, qauman, watu au jamaa zako Makureish, ma atahum min nadhirin min qablika, ambao watu hawa hawajapata kufikiwa na nadhir, mwonyaji, min qablika, kabla wewe mwonyaji. Sasa ya ayuha almudaththir qum faandhir, au sio? Inama anta nadhir faqat, wewe nani kazi yako kuwaonya tu, kuwapa indhari watu, sio? Na wao hawajaletewa qauman, qaum ambao ma atahum min nadhirin min qablika, hawajaletewa mwonyaji kabla yako Muhammad. Kwa hivyo haya yote tunawapa la'allahum yatadhakkarun, asa wakanini, wakakumbuka, wakaona haki, wakafuata. Lakini bado akina Abu Jahil na wenziwe walikuwa hawataki kufuata. Yote haya wanajua na wanajua kwamba ni mtume wa kweli, na wao wenyewe wamemuita Sadiq al-Amin, lakini pia na wahi umeshuka na kuelezea habari za Musa, habari za Madian, habari za, lakini yote walikuwa hawataki. Haijawa kitu cha kuwaonya na kuwakumbusha, la'allahum, huenda ikiwa wanataka kufuata akili zao, ndio kwa maana kaja la'allahum, asa wanataka kufuata tafuata, wasitaka la'allahum yatadhakkarun, asa wakakumbuka. Yatosha, iktafi bihadha, yatosha kwa leo hadha. Wallahu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw.